Hii ni Mpenja TV na kazi yetu kubwa ni kuzungumza michezo. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo. Tunadhaminiwa na Bob Park Latest Movie and Series. Hawa ni wakali wa kuuza movie pamoja na series, wanapatikana Kinondoni Studio, Sinza Madukani, Dodoma na jijini Mwanza. K4 Security, mabingwa wa ulinzi bora, lakini pia wenye uhakika zaidi. Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Tumeshuhudia draw ya raundi za awali ikifanyika kule Cairo nchini Misri, na wengi tulikuwa tunatizama kwa zile timu ambazo zinatuwakilisha. Simba na Yanga wanatuwakilisha katika ligi ya mabingwa Afrika, na kwa upande wa Azam na Singida Fountain Gate FC wao wanatuwakilisha katika upande wa kombe la shirikisho. KMKM wao katika ligi ya mabingwa Afrika, na katika upande wa JKU ni kombe la shirikisho Afrika. Nazungumza na Gharib Mzinga hapa aweze kutuambia kwa namna ambavyo ameweza kuitizama draw hiyo, na tutawatizama pia wapinzani ambao wanakwenda kukutana na timu zetu ambazo zinakwenda kutuwakilisha katika michuano hiyo ya CAF. Gharib Mzinga, kwema?
Alhamdulillah, mambo Jeni?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu tumekutana.
Yeah, muda mrefu. Tumekutana. Yeah.
Kwa muda ambao hujaniona kuna kitu ulikuwa unakumbuka?
Yeah, nilikuwa nakumbuka. Nilikuwa nakumbuka, yes, nilikuwa nakumbuka maana kamili ya maandalizi kwenye kazi. Yeah, unajiandaa vizuri sana. Yeah, kuelekea katika kazi. Unafanya research, alafu kazi ndo inaanza. Kwa hiyo katika hilo umekuwa ukinikumbusha hata na mimi. Kwa inabidi ufanye research yako vizuri ili uanze kazi. Kwa hiyo hongera katika hilo.
Asante sana. Haya, Gharib Mzinga, tuangalie sasa draw kwa namna ambavyo wewe umeshuhudia raundi za awali za draw ya CAF. Umeshuhudiaje?
Na draw ilikuwa nzuri tu, utaratibu ni ule ule. Draw iliyofanyika, utofauti unakuwa tu katika namba za timu. Na msimu huu tumeshuhudia utaratibu wa Magiants kama ilivyo manake, ndio maana nikasema utaratibu ni ule ule. Timu Magiants kwa maana ya points zinakaa kama priorities. Lakini pia points kwa maana ya timu ambazo zinashiriki Super Cup, Super League ambayo sasa ni African Football League, na wenyewe pia walikuwa kipaumbele. Ndio watu wameona kina Enyimba wako humo ndani na Raja Casablanca hayupo. Kwa hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo wameviangalia, lakini draw ya kwanza bila raundi ya tatu kwenye hatua ya kombe la shirikisho Afrika, kwa maana kwamba kwenye shirikisho hatua ya kwanza ukishinda hatua ya pili umeenda kwenye hatua ya makundi. Zamani ilikuwa draw inahusisha hatua ya mwisho ambayo tunaita playoff round, ambayo pia inahusisha timu kutoka kwenye Champions League ambazo zinashindwa kwenye raundi ya pili zikija huku wanacheza playoff. Tukaishuhudia Young Africans wakifika mpaka finali msimu uliopita. Kwa hiyo kuna mabadiliko tu madogo katika baadhi ya maeneo, lakini utaratibu wa upatikanaji wa draw umefanyika kwa namna ile ile ambayo huwa inafanyika. Tumeshuhudia kwa mara nyingine tena kutoka Tanzania tukiwa na timu nne ambazo zipo katika hiyo draw, kwa maana ya Tanzania bara timu nne ziko katika hiyo draw, lakini timu mbili kutoka Tanzania visiwani Zanzibar, KMKM pamoja na JKU wakiwa pia katika hiyo draw. Kwa hiyo tuna almost timu sita ambazo zipo katika michuano ya CAF msimu huu. Ilikuwa draw nzuri sana.
Sawa, tuje sasa tuwatizame wapinzani. Kwa mfano tukiangalia hapa na waona Young Africans Sports Club ambao wao watakutana na ASAS hii ya Djibouti. Tukianza kuwatizama kwamba ASAS hii ni timu ya namna gani ama ni wapinzani wa namna gani kukutana na Yanga Sports Club, tukiangalia pia usajili ambao umefanyika na Yanga wakikutana nao hawa, lakini pia wakikutana mshindi wa jumla ambaye atapatikana hapa atakwenda kukutana na El Merreikh.
Nafikiri mshindi wa jumla atakutana na El Merreikh ama Oto Dioyo. Yes, yani atakayeshinda kwenye hiyo mechi ya pili. Labda ni mpinzani ambaye hahitaji kuelezea sana kiundani. Djibouti, hii timu kwanza ni timu miongoni mwa timu bora za Djibouti, lakini sijui ni timu gani ya Djibouti ambayo inaweza kuchallenge timu ya Tanzania. Sijui kwa sababu nakumbuka Biashara United waliitoa wale Dikil ya Djibouti. Waliwatoa na Biashara, ilikuwa ndo mara ya kwanza wanacheza Confederation. Hapa katikati mwaka jana, juzi pia Arta Solar walikuja na kasi kubwa, walifanya usajili mkubwa wa nyota wengi wakubwa, lakini hawakwenda mbali. Msimu huu pia Asas Telecom Hao ni timu kubwa Djibouti, lakini pia wameshindwa. Amini, sioni kama wana nguvu ya kuitoa Yanga. In details mpira wa Djibouti unachezwa, lakini kufanya follow up, kufuatilia mpira wa Djibouti ni mgumu mgumu, kwa sababu hauoneshwi kwenye televisheni na wala hauandikwi. Kwa hiyo kupata details za Djibouti ni ngumu sana, lakini kwa kile ambacho tunakifahamu overall tu, unaweza usizungumzie timu direct, lakini ukazungumzia tu overall. Djibouti ni miongoni mwa mataifa ya pembe ya Afrika. Kiingereza wanasema Horn of Africa. Mataifa ya pembe ya Afrika hayana nguvu kwenye mpira wa miguu. At least Ethiopia hawa ndo wana nguvu, lakini Ethiopia kuna baadhi ya watu wamekuwa wakichomoa katika Horn of Africa. Ingawaje kijiografia inaonekana iko huko. Djibouti, Eritrea na Somalia ni mataifa ambayo yana changamoto nyingi za kisiasa, za kimakabila, za kinecha. Kwa hiyo inapelekea hata mpira wenyewe usiwekezwe kwa kiwango ambacho kinaweza kikatoa ushindani. Mimi sijui timu ya Ethiopia ambayo imewahi kucheza hata group stage ya Confederation Champions League ama hata CAF Winners miaka ya nyuma. Sijui timu ya Djibouti ni ipi ambayo imewahi kufanya hivyo, lakini pia hata timu ya Eritrea sijui ipi ambayo ilifanya hivyo. Timu kubwa kwa ule ukanda ni Horseed ambayo inatoka Somalia, na wenyewe walikuwepo pia kwenye hii group stage, kwenye hii draw ambayo imefanyika, lakini hawana nguvu pia kwa sababu ya hayo machafuko, hizo changamoto ambazo wamekuwa wakizipitia. Kwa hiyo hata wa Djibouti au Asas sioni kama wanaweza kumchallenge Yanga eti kumtoa. Hiyo sioni. Labda mpira unadunda kwa kigezo iko sawa, lakini kwa maana ya upinzani kwenye pitch, timu ambayo imefika hadi finali ya shirikisho, timu ambayo ina wachezaji wengi wenye uzoefu wa hii michuano ikatolewa na Djibouti akina Gilbert Kaze. Hii timu ya Asas Telecom anacheza Gilbert Kaze, yule mlinzi wa zamani wa Simba. Labda ndo anaweza kawa muongoza njia. Sasa timu anaambiwa mchezaji wa maana na Gilbert Kaze, mchezaji ambaye hawezi kupata nafasi kwenye timu nyingi za Tanzania, ndio yuko naye. Kwa hiyo sioni kama anaweza kumchallenge. Nafikiri mimi binafsi Yanga namuona akienda hatua inayofuata. Sasa hatua inayofuata hapo mbele, wapinzani hao kwa maana ya Otoho d'Oyo na El Merreikh, hizo timu mbili kwanza, nampa Merreikh asilimia 55 za kushinda dhidi ya Otoho d'Oyo ili akutane na Yanga.
Ili akutane na Yanga sasa.
Yes. Kwa hiyo namuona zaidi Merreikh. Otoho d'Oyo ni timu nzuri kwa kanda hii ya Central Africa. Nafikiri miongoni mwa klabu ambazo zinafanya vizuri na wao wakiwemo. Central Africa maanake hapo hadi Congo nimeweka. Otoho d'Oyo anatokea Congo, lakini Congo ya Republic ile ya Brazzaville. Wameuza baadhi ya wachezaji wao muhimu. Of course wao wana nguvu ya kiuchumi, wamemanage kuchukua hata ubingwa wa Congo, lakini baadhi ya wachezaji wamewaondoa muhimu, akiwemo Dimitri Bisika ambaye ameenda kujiunga Lupopo, mlinzi wao huyu, na ndio alikuwa nahodha, na baadhi ya wachezaji wengine ambao wameuza South Africa. Kwenye hii CHAN walikuwa na mchezaji jina sikumbuki vizuri, aliperform vizuri akaenda South Africa huko. Kwa hiyo baadhi ya wachezaji hao wawili ambao wana potential wamewaondoa, sioni kama anaweza kumchallenge. Anyway, hata kama wangekuwepo, yani wote wawili wangekuwepo, still experience ambayo yuko nayo Merreikh ni kubwa kuliko ambayo yuko nayo Otoho d'Oyo. Otoho d'Oyo misimu takriban miwili nyuma ndio alikuwepo katika group stage. Bad luck, msimu huu mbele yao kuna El Merreikh. El Merreikh ni klabu kubwa. Yeah, ni klabu kubwa East African Central. Ni klabu ambayo imechukua hadi ubingwa wa michuano hii ya CAF huko nyuma. Ni klabu ambayo wamecheza finali nafikiri 2007 2008 walicheza finali, lakini wakafungwa na Club Sfaxien ile ya Tunisia. Kwa hiyo ni klabu ambayo ina wasifu mkubwa when it comes to international competitions. Merreikh ni wakubwa kuliko Young Africans kwa maana ya wasifu. Lakini ukija kuangalia mazingira ya huo mchezo ambao kama Merreikh na Yanga kiasilimia tunaona ndio wanaweza kukutana, sifikirii kama Merreikh 100% atamfunga Yanga, hiyo sioni. Ninachokiona ni mechi ambayo ipo kwenye mazingira ya 50-50. Pengine naweza nikawapa 51 Yanga kwa sababu ya kile ambacho wamekifanya msimu uliopita, sababu test ya kikosi asilimia kubwa ndo hii ambayo yako nayo mpaka sasa hivi. Merreikh walicheza Champions League group stage na walikuwa kwenye kundi gumu sana. Walikuwa Merreikh, walikuwa na Zamalek, walikuwa na CR Belouizdad.
Mmoja nimemsahau, mmoja nafikiri ni sio Al Akhdar, sina kumbukumbu vizuri. Walikuwa no, Akhdar alikuwa Confederation. Kuna timu nafikiri ni ya Libya ilikuwa kwenye lile kundi. Kama sio Ahli Tripoli basi labda Benghazi. Wamecheza lile kundi, kwenye hilo kundi it's obvious huwezi kupasua. Kundi lina Zamalek na kundi lina CR Bel, yes, nimekumbuka. Ni Zamalek, Esperance, CR Belouizdad pamoja na Merreikh. Timu nne. Hizo timu ukipanga tu hivi kabla mechi kuchezwa tayari Merreikh yuko chini kwenye hilo kundi. Lakini walipambana, nafikiri hawakumaliza wa mwisho. Zamalek nafikiri ndo walimaliza wa mwisho. CR Belouizdad pamoja na Esperance walikwenda hatua inayofuata. So Merreikh bado wana nguvu. Nimewapa asilimia 50 awali, lakini nikasema pengine naweza kufikiria kwa 51 Yanga kwa sababu ya mazingira ambayo wanayapitia Sudani sasa hivi. Ligi haichezwi, imesimama kwa muda mrefu. Ingawaje hii timu imefanya investment kubwa, wamesajili wachezaji wengi kutoka Latin America. Wana wachezaji kutoka wengi kutoka Brazil wako nao kwenye kikosi, na ni timu ambayo inashikiliwa na tycoon. Kuna tycoon pale Mwarabu mmoja hivi lina hela nyingi sana, ndio yuko pale. That's why amefanya fujo sana kwenye dirisha la usajili. Wameleta wachezaji wao kutoka Latin America wengi kama ambavyo wamefanyia Hilal. Hilal tajiri wao anajulikana kwa maana na maarufu yule tajiri ambaye alikuwa na timu ya Pyramid, Turki Al Sheikh. Lakini tajiri wa huku wa Merreikh simjui kwa jina, lakini ni miongoni mwa mataikuni wakubwa ambao waliweka wachezaji wengi sana wa namna hii. Kwa bahati mbaya tu hakufanikiwa kuvuka group stage, lakini last season walicheza group stage ya Champions League. Kwa hiyo sio mpinzani kwa underrate, ni miongoni mwa wapinzani wagumu ambao Yanga anakutana nao. Lakini kwa kile ambacho alikifanya Yanga msimu uliopita, unaweza kidogo ukapata matumaini kwamba Yanga hapa anachukua moja ya ziada kwa maana ya asilimia, ila bado ni mpinzani, yani ni wapinzani ambao yeyote anaweza kumfanya chochote mwenzie.
Sawa, umezungumzia hivyo kwa sababu kutokana na Yanga msimu uliopita, lakini tukiangalia kuna maingizo mapya kwa Yanga Sports Club, wachezaji wepi wa Yanga ambao ukiwaangalia, lakini pia ukiwaangalia kikosi cha El Merreikh mpaka unasema kwamba hata wakikutana bado Yanga utaendelea kumpa nafasi kubwa, na tunafahamu msimu uliopita Yanga ligi ya mabingwa Afrika alitolewa na Al Hilal ambaye ni pacha wa El Merreikh.
Yeah, sasa kwenye swala la maingizo mapya, labda tuzungumzie kwenye kiwango direct, tuende kwenye kiwango, lakini ukizungumzia wasifu, nafikiri wachezaji waliotoka pengine walikuwa na wasifu zaidi. Kwa nini? Ukienda kuangalia karibia katika kila eneo, fullback right ameondoka Juma Shabani, kwa maana ya wasifu ni mkubwa sana kuliko wa Attohoula Yao, sio? Achana na kiwango, kiwango tuweke pembeni, wanaweza kushindana kwenye kiwango, lakini kwenye wasifu wa michuano hii ya CAF namaanisha Juma Shabani ana wasifu mkubwa zaidi, sio? Ukija kuangalia eneo jingine, kwenye Yannick Bangala, sio? Ametoka pale pale nyuma, amekuja Gift Fred. Ni watu wawili ambao yani mafanikio ya Yannick ni makubwa sana kuliko ya Gift, umenielewa? Lakini kiwango pengine mimi sitaki kucomment kuhusu kiwango. Kiwango ni mtu anavyoona. Kiwango ni debate nyingine ambayo naweka pembeni. Lakini kwa maana ya wasifu, Yannick ni mkubwa zaidi kwa Gift Fred. Wameongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji. Amekuja Pacome Zouzoua, sio? Ni mchezaji ambaye msimu huu uliopita wa ligi kuu ya Ivory Coast ndo ameshine zaidi na kuwa MVP. Lakini nyuma ya hapo pia hakuwa mchezaji ambaye anapata nafasi sana kwenye kikosi cha ASEC. ASEC wana utaratibu, wanatoa nyota alafu wanachukua wengine, wana prune, wanawatengeneza. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana talent nzuri na ni namba 10, but kwenye safu ya ushambuliaji ametoka Fiston Mayele ambaye wasifu wake ni mkubwa kabla hajafika, lakini mpaka wakati huu Fiston Mayele amecheza CHAN, amecheza Group Stage Champions League akiwa na AS Vita Club. Lakini pia msimu huu tumeona wasifu wake umeenda mbali zaidi kuliko Pacome Zouzoua. Kwa hiyo bado ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo ukiangalia baadhi ya wachezaji ambao wameondoka kwa maana ya wasifu, ni wasifu mzuri pengine kuliko replacement zao. But when it comes kiwango ambacho lazima mwisho siku utaangalia na kiwango. Kiwango inawezekana hawa waliokuja na kiwango bora zaidi kutokana na mtu namna ambavyo ataona. Kwa hiyo hiki ambacho wamekifanya Yanga, replacement zao unaheshimu walichokifanya, lakini pengine wanahitaji tena wachezaji ambao wanawasifu hii michuano ya CAF, kwa sababu hata Yanga kufika pale ilipofika, kwa maana ya msimu uliopita kufika kwenye final ya Confederation, it's all about profiles za wachezaji.
Yaani huo uzoefu huo wasifu naozungumzia ndio umefikisha pale. Walichukua namba kubwa ya wachezaji ambao tayari hizi level wameshazicheza, wamesha kufika kule. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kwa wao kuwaongoza wengine kufika kule. Sasa ukienda kuangalia mazingira ya mazingira yao kwa ujumla, unaona bado wana qualities kwenye kikosi, inaweza ikafanya kitu, but when it comes Merreikh nao wana hiyo experience, sababu kuna wachezaji ambao ni wa Sudani na wameshacheza kwenye hizi level. Last season ndo hao walikuwa kwenye group stage ya Champions League na kwenye kundi gumu ambalo usingetegemea kama Merreikh ongeza kufuzu kwenda hatua inayofuata. Bado ile test ya kikosi wako nayo. Hilal na Merreikh umezungumzia kuhusu upacha wa hawa. Of course ni almost ndugu au tuseme watani wa jadi. Merreikh ndo Hilal, lakini Hilal iko ahead kidogo kulinganisha na Merreikh kuanzia kwenye mafanikio ya ndani, hata kwenye ushiriki wa kimataifa kwa maana ya points ya Hilal ni mkubwa kuliko Merreikh, lakini mafanikio Merreikh ni mkubwa kuliko Hilal. Hilal hajawahi kubeba ubingwa wowote wa michuano ya CAF, lakini Merreikh amewahi kubeba ubingwa wa michuano ya CAF. Kwa hiyo Merreikh anatamba kwamba sawa, wewe ni mkubwa, wewe ni nini, lakini mwisho siku mimi na title ya CAF iko ndani, wewe hauna. Viongozi ambao wapo kwenye kikosi cha Merreikh ni viongozi ambao wanafahamu nafasi ya timu yao. Kwa hiyo kipindi Yanga wanaipiga hesabu Merreikh kwamba ni mpinzani ambaye tunaweza tukaruka naye, hata Merreikh pia wanapiga hesabu kwa Yanga kwa ni mpinzani ambaye wanaweza kuruka naye. All in all, tunasubiri itakavyokuwa huko mbele kama watakutana.
Sawa Mzinga, unaiona Yanga group stage?
Inawezekana.
Sawa, inawezekana. Tunaweka nukta hapo kwa Yanga. Sawa, ni Singida Fountain Gate FC na JKU kutoka kule Zanzibar wakikutana.
Yeah, Singida nafikiri wana wachezaji wengi. Unajua kuna vitu vingine sio opinion, ni fact. Wachezaji wa Singida ni profile ya juu kuliko wa JKU. Hiyo ni fact, wala sio opinion. Wala inaja kuniambia bwana, unatudharau, unadharau. Hiyo ni fact. Sawa. Lakini ukienda pia katika muktadha wa wasifu, wachezaji wa Singida wana wasifu mkubwa kuliko wachezaji wa JKU. Wasifu namaanisha kwenye michuano hii michuano. Hey. Yaani kila mchezaji unayemgusa Singida kwenye hii michuano, asilimia kubwa kwenye hii michuano wamefanya kitu. Wamewahi kufika mbali, kuanzia kina CJ Pascal Wawa kafika mbali, kwenye safu ya ushambuliaji wake na Meddie Kagere wamefika mbali, akina Deus Kaseke hao wamefika mbali, akina Saidi Hamis Ndemla sijui.
Ndemla yuko JKT sasa hivi.
JKU ndo amehama, yes, amehama, lakini hatuwezi kumwangalia kwa sababu ameshaondoka. Baadhi ya maingizo mapya ambayo ameyafanya, of course kuna wachezaji wengine bado hawajatambulishwa, akina Maurice Chuku katambulishwa bado
Sitajatajwa lakini bado haijawa rasmi.
ya rasmi, ni mchezaji ambaye pia ana uzoefu. Akina Nicola Gian ana uzoefu pia na hii michuano ya CAF. Kwa hiyo hao ni baadhi tu ya wachezaji. Wachezaji wao wengi wana hizo profiles. Akina Enoch Atage ni mchezaji ambaye amecheza group stage ya hii michuano akiwa na Medeama, lakini pia akiwa na Horoya Athletic Club. Kwa hiyo wachezaji wao wengi wana huo uzoefu, lakini lazima ni heshimu kuhusu JKU. JKU wanacheza katika ligi ambayo sasa hivi imekuwa na exposure, sio? Inaonekana kwenye television, udhamini umeongezwa, fungu limeongezwa kule, ushindani unaanza kuwa mkubwa, na hata ukiangalia kwenye michuano ya mwisho ya Mapinduzi, timu ya Zanzibar Mlandege wamemfunga Singida. Wakati ule Singida Big Stars walimfunga. Sasa Mlandege ndo level zenyewe hizo za kina JKU, sio? Kwa hiyo huwezi kuunderrate moja kwa moja useme kwamba JKU hana nafasi kwenye mpira, iko kitu hakuna. Nafikiri wana nafasi kwa sababu wameshatuonesha blueprint. Yaani kuna kitu wametuonesha msimu huu wa Mapinduzi uliopita, wanaweza kufanya kitu. Lakini dhana ya jumla bado naamini kwamba Singida ni favorite kwenye matokeo yote ya nyumbani na ugenini katika huu mchezo. So na pengine niishie hapo katika hao wawili.
Sawa, nilikuwa natamani pia kupata picha ya mchezo wao kwa namna ambavyo utakavyokuwa. Tunaona Singida kuna maingizo ambao wameaficha, lakini pia kwa JKU huenda pia na wao wana maingizo yao.
Nategemea, unajua dirisha la usajili bado liko wazi. Kwa anaweza kaongeza nguvu, kujitutumua hapa waende mbele zaidi, na matokeo ya jumla ya hapa mpinzani anakutana na, kama sikosei, ni Future ya Misri kama sikosei. Hebu angalia vizuri.
Nani na nani?
Singida, yani Singida na JKU.
Yeah, matokeo ya mwisho yatakuwaje? Atakutana na Future nafikiri. Yeah. Sababu Club Africain ni upande wa Azam. Future FC ya Misri. Future ni kuna Singida, wewe umeniuliza Singida na JKU. Lakini mimi naangalia zaidi kuhusu Future. Yaani yeyote katika hawa wawili, iwe Singida iwe JKU, kukutana na Future. Future ambao msimu uliopita ndio msimu wao wa kwanza kushiriki Confederation baada ya msimu mmoja nyuma kupanda daraja ligi kuu ya Misri, wakafanya uwekezaji mkubwa kwenye kikosi kina Marwan Mohsin Yesu. Wameongeza kwenye kikosi, sio? Nimesema Yesu kwa sababu anamuita hivyo wenyewe huko. Sawa, usije ukaninukuu vibaya. Wameongeza kwenye kikosi, lakini walicheza group stage, hawakwenda kota. Walikuwa kwenye kundi moja wao, pamoja na AS FAR Rabat, walikuwa na Pyramid, walikuwa na Diables Noirs ya Brazzaville. Hizi timu zote na Future wa kwenda alienda Pyramid pamoja na AS FAR Rabat, lakini Pyramid hawa Future ni timu ambayo imefanya investment kubwa kucheza tu group stage, sio kitu kidogo. Na wenyewe ilikuwa plan yao wanacheza group stage ni kuchukua ubingwa. Yaani wameingia tu kwenye group stage wakasema tunataka ubingwa, walikuwa wakiwa wanaamini wana nguvu ya kuchukua ubingwa. Bad luck haikuwa, hawakufuzu hata kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo ni mpinzani ambaye msuli wake tunauona timu za Misri msimu msuli wao uko hivyo. Kwa hiyo kwenye Singida na JKU yote atakayepita hapa anakutana na kigongo mbele yake. Sasa nani ambaye anaweza kumchallenge Future? JKU anaweza kumchallenge Future, Singida anaweza kumchallenge Future. Ni mpinzani mgumu, lakini ukipima, labda nikuulize wewe Jeni, JKU au Singida, nani anaweza kumtoa Future?
Zote.
Wote wanaweza kumtoa. Basi tukae hapo tuheshimu mpira, wanaweza kumtoa, lakini ni mpinzani mgumu. Na hata hiyo mechi ya JKU na Singida na yenyewe pia itakuwa ngumu ngumu sana. Kwa hiyo si kiuchezaji si, of course itakuwa mechi tu nzuri kwa sababu timu za Kizanzibari zinapokutana na timu za bara mara nyingi wanakuwa mechi inakuwa tofauti. Of course Zanzibar timu zao miaka mingi zimekuwa zifanye vizuri, lakini still wakikutana na mpinzani namna hiyo wanataka kupambana naye kumuonesha. Mara ya mwisho sijui kufanya vizuri timu ya Zanzibar, historia inatuambia mwaka 95 huko Malindi ndio walicheza nusu finali, lakini walitolewa na Etoile du Sahel, hiyo tunaambiwa, lakini hapa karibuni hawajafanya vizuri. Kwa hiyo labda msimu huu JKU amtoe Singida, amtoe na Future, aende group stage labda.
Sawa, tumezungumzia kwa upande wa Ligi ya Mabingwa Afrika, Yanga Sports Club wakikutana na ASAS, lakini pia tumezungumzia katika upande wa Kombe la Shirikisho Afrika, Singida Big Stars ambapo wakwenda kukutana na JKU kutoka kule visiwani Zanzibar. Mzinga hapa ameweka sawa na ameweza kuzungumza kiundani zaidi. Bila shaka tutakuwa tumefahamu. Kama kuna maswali ambayo ulikuwa unajiuliza unaweza kufahamu pia kupitia yeye. Mimi naitwa Jenny Kishai na wenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na wadhamini wakuu wa Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara, NBC. Wanakuambia shinda mechi zako ukiwa na NBC. Unachotakiwa kufanya ni kutembelea tawi la NBC lililopo karibu nawe ili uweze kutimiza malengo yako. Tutahamia kuzungumzia katika upande wa Simba Sports Club huko, lakini pia Azam FC bila kuwasahau KMKM. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu Za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.